Mimi dawa ya tatizo lako nitakupatia, na hata kama ukisema ni sasa hivi naweza kukupa, ila wasiwasi wangu mkubwa ni kwamba utayaweza masharti.
Vincent, kwani ni masharti gani hayo?
Unapaswa ufanye mapenzi na mimi, kisha nitakupa dawa ya kupaka ambayo utakuwa unachanganyia na nywele zako za chini.
Kwani hakuna njia nyingine, Vincent? Ni lazima tufanye hivyo?
No alternative way.
Okay. Ngoja kwanza nitakujulisha.
Haina shida. Samahani. Kama kuna juisi huko ndani naomba uniletee.
Lasti, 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 a choice. Oh, lasti, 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 choice. Lasti, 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 a choice. Oh, oh, a choice. Tunabembelezana sababu ya pesa, mana mapenzi ya kweli yamepotea. Unayempenda tayari kapendwa, ndio maana ukisema hawezi kusikia. Asubila yavuta eli, na kila jambo linahitaji subila. Na umpe gari, umpe nyumba, umpe vizawadi, nguo za mtumba, bado atakuchiti tu, atarudisha mpira kwa kamba.
Sema kweli sijafurahishwa kabisa na maamuzi yako uliyoyachukua. Kwa nini umekubali wakupe pesa kidogo kiasi hicho?
Sikiliza Yuda, hii milioni 360 inatosha sana. Halafu uoni kama ningeendelea kukaa na Mr. Rocky mapenzi yetu angefifia kabisa.
Jamani, kumbukeni tuna saa moja tu tumeshafika airport.
Ni kweli kabisa, tunatakiwa tuondoke sasa hivi. Tukiendelea kukaa hapa tutaharibu mipango yetu yote dakika za jioni kabisa.
Sawa, tuondokeni. Tilo, kalete mabegi yote uweke hapo tuondoke. Kipenzi, I'm sorry kama nitakuwa nimekukosea.
Hata usijali, wala hujanikosea. Kawaida tu.
Ondokeni.
Tuondoke.
Michael, mbona kama unafikiria sana hivi? Upo sawa kweli?
Keti, unajua kwenye changamoto ya tendo la ndoa mimi sina tatizo kabisa.
Kwa nini unasema hivyo Michael, wakati mara nyingi tu umekuwa ukishindwa kunihudumia?
Ni kweli Keti, ila imenibidi nifanye utafiti na majaribio ili nijue shida ni nini. Nimefanya hivyo na nimegundua kwamba mimi sina tatizo kabisa.
Michael, ni majaribio gani hayo uliofanya? Au umenichiti Michael?
Nisamehe sana Keti, ni kweli nimefanya mapenzi na mwanamke mwingine, ila lengo lilikuwa ni kuthibitisha kwamba niko sawa au siko sawa.
Okay. Na huyo mwanamke ni nani? Niambie basi, huyo mwanamke ni nani Michael? Ni Batuli, si ndio?
Ndio.
Kwa nini umekuwa ukinichiti Michael? Kwa nini nimekosa nini? Kwa hiyo ndo umepata solution? Mbona unaninyanyasa kihisia lakini Michael? Usinifanye nijutie maamuzi ya kutoka kijijini kurudi mjini kwa ajili yako Michael.
Huyu mwanamke atakuwa ameenda wapi? Mary. We Mary. Mchezo gani sasa unanifanyia? Jua nimekumisi mimi.
Ugomvi kwenye familia, sababu ya mapenzi watu wanaumia. Unayempenda wazazi hawampendi, anayekupenda na wewe haumpendi. Oh, mapenzi vululu valala, na huyu naye kamua wapa masera. Nilijipa imani wewe ndo chaguo la moyo wangu.
Jamani, Michael amejua kunishughulisha jamani. Na hivi nilikuwa nimemmisi muda mrefu jamani. Ah! Amenipa hilo penzi mpaka mwanangu anahisi njaa. We Keti, unataka kuniambia mpaka sasa hivi hujachemsha chai?
Batuli, naomba uondoke kabla sijakupiga na mwiko.
We, nini? Subutu. Nani umpige mwiko? Bidada, ukinipiga mimi, ujue umempiga mtoto wa Michael.
Sio kumpiga tu, nitahakikisha hiyo mimba inatoka.
Una laana ya ukoo eh? Eti ni mimba itoke. Kizazi chako umekitoboa toboa ovyo ovyo. Acha wenye vizazi tuwazalie wanaume tunaowapenda. Sawa binti?
Unasemaje wewe?
Subutu.
Acheni. Hivi nyie hamwezi kuishi ndani bila kugombana? Batuli, naomba uende chumbani kwako. Pole sana kwa hili.
Nakupenda na wewe haupendi. Mapenzi vululu valala, na huyu naye kamua wapa masera. Nilijipa imani wewe ndo chaguo la moyo wangu, akumbe umekuwa adui tena, unatembea na rafiki zangu, haujali hata hisia zangu, nami nakupa nawe unawapa wenzangu. Oh, lasti, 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 choice. Lasti, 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 choice. Oh, lasti, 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 lasti.
Mdada, mambo. Mbona leo una shida gani?
Ni mapito tu dada yangu.
Kama hutojali tunaweza tukaenda nyumbani kwetu tukapumzika.
Udogo itakuwa karudi saa ngapi?
Wilson. Wilson. Ana, nisamehe. Wewe uko sawa kweli?
Hebu kaa hapo tuongee vizuri.
Hapana blaza, sipo sawa kabisa. Tutaongea siku nyingine.
Vincent, mbona uendi kazini?
Hivi wewe ndio umeniajiri au nimeajiriwa na baba yako?
Okay, sawa, ila kumbuka kuwa siku zote huwezi kwenda bila kurudi na huwezi kurudi bila kwenda.
Michael, labda Kasimu auze simu.
Okay, uwe na wakati mwema.
Nakukemea pepo, ondoka kwa jina la Yesu. Ninakuharibu kwa damu ya Yesu. Potea pepo, potea, hauna mamlaka ya kufanya chochote. Ninakuharibu kwa damu ya Yesu. Potea pepo, potea kwa damu ya Yesu. Ondoka kwa damu ya Yesu. Nimepewa mamlaka kila ninapokanyaga kumiliki na kutawala. Potea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu nimepewa mamlaka. Kwa moto wa jina la Yesu ninakuharibu, ninakuchoma moto, ninakuchoma fire, fire kwa moto wa jina la Yesu ninakuharibu kwa damu ya Yesu. Potea pepo, potea kwa damu ya Yesu, potea, hauna mamlaka, potea kwa damu ya Yesu, ninakupoteza, hauna mamlaka.
Keti. Keti.
Ongea tu nakusikia.
Asante sana. Nimeona ufundi na utamu wako, kumbe bado uko pale pale. Hata hivyo nilikuwa nimekumisi sana.
Vincent, naona umetosheka sasa. Unajigaragaza kwenye kitanda changu kwa bila hata wasiwasi yani. Keti. Ina maana umesahau yote, si ndio? Umesahau ni namna gani nimejitoa kwako. Umesahau namna gani mimi nimekuthamini, nikakujali. Leo umeuponda ponda moyo wangu, umeusaga kama unga Keti. Umeuponda ponda moyo wangu. Vincent, Sawa, pengine mimi uniheshimu, unanichukulia kama boya, unaniona mimi tahila chizi. Basi ungemthamini babangu, ungetambua thamani ya babangu. Leo unaamua kumlipa hivi, ndio malipo sasa. Wewe mwanamke, leo nimejionea kwa macho yangu vingapi nimefanya kwako. Kati. Leo umenifanya nitambue kwamba nyoka hata umuokoe vipi, ipo siku atakung'ata akiamini kwamba umemkanyaga. Asante sana, asante Keti, hongera sana, hongereni, hongereni, hongereni.
Sema hivyo.
Endelea tu.
Oh, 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 yeah. Mapenzi ya leo yamepoteza mwelekeo.
Vincent, haya ndo makubaliano yangu mimi na wewe kuja humu ndani. Nakuuliza wewe Vincent, haya ndo makubaliano yangu mimi na wewe kuja humu ndani? Nilikuamini sana wewe kijana. Haya ndo malipo yake. Michael, mwanzoni ulimkataa huyu binti, ukadai humpendi, unampenda huyu. Unaona sasa? Nakuuliza Michael, unaona? Sasa nisikilizeni. Maamuzi nitakayoyaamua hapa.
Daddy, I'm sorry. Daddy, nisamehe. Sikufanya makusudi Daddy. I'm sorry. I'm sorry Daddy.
Akupendi na we ukapendwa, ukashindwa mpenda, mana ugomvi kwenye familia, sababu ya mapenzi watu wanaumia. Unayempenda wazazi hawampendi, anayekupenda na wewe humpendi. Mapenzi vululu valala, na huyu naye kaamua wapa masera. Nilijipa imani wewe ndo chaguo la moyo wangu, akumbe umekuwa adui tena unatembea na rafiki zangu, haujali hata hisia zangu, nami nakupa nawe unawapa wenzangu. Oh, lasti, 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 choice. Lasti, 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 choice. Oh, lasti, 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 choice. Lasti, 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 choice. Oh, oh, choice. Tunabembelezana sababu ya pesa, mana mapenzi ya kweli yamepotea. Unayempenda tayari kapendwa, ndio maana ukisema hawezi kusikia.
Subira yavuta heri, na kila jambo linahitaji subira. Na umpe gari, umpe nyumba, umpe vizawadi.